Moja ya stori ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ambayo nimependa ni kusogezea mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ni stori kuhusiana na mwanadada mlimbwende kabisa Wema Sepetu, Miss Tanzania 2006 huyu ambaye bana ameposti picha yake katika ukurasa wake wa Instagram ambayo imewashtua watu wengi. Alikuwa amebeba mtoto, nahisi picha hii amepiga akiwa kwenye mziki mnene wa EFM. Amebeba katoto ambako kana miezi minne au mitatu, lakini caption ambayo ameiandika kila mmoja amebaki midomo wazi. Wema Sepetu aliandika hivi: nilitamani nikimbie naye, oh walai, nilitamani nikimbie naye. Akaendelea kwa kusema hivi, oh God please bless me with my all same day. Oho, hayo ni maneno ya Wema Sepetu bana, ambapo anasema hivi, Mungu naomba unibariki kwa siku yangu hiyo hiyo. Oh, he. Wema Sepetu bana anasema anaomba abarikiwe kwa siku yake hiyo hiyo. Lakini komenti ya WHOZu inaashiria kwamba bana Wema Sepetu ni mjamzito kwa mujibu wa Chibaba. Kwa mujibu wa Chibaba inasemekana Wema Sepetu ni mjamzito. Maana Chibaba amekuja na kuweka komenti yake na kuandika hivi, Mama K, oh, he, Mama Kijacho, akaweka emoji za makopakopa kwa Mama Kijacho. Lakini wadau mbalimbali mastaa kibao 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 wamekuja wakaweka komenti zao, ikiwemo Martini Kadinda, Nandy mwenyewe, Kusa, WHOZu, Dulla Makabila, Aunty Ezekiel na wengine kibao wamekuja wakashuka katika uwanja wa komenti na kuweka komenti zao, lakini huyu hapa Kusa aliweka emoji za makopakopa, Nandy emoji za makopakopa akamshukuru. Lakini WHOZu mwenyewe ambaye ni Chibaba aliweka Mama K, Mama Kijacho akaweka emoji za makopakopa. Dulla Makabila mwenyewe utapata ishara akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Lakini huyu hapa Aunty wa Ezekiel mashallah, he, akaweka emoji za makopakopa. Lakini Martin Kadinda akasema suni tu, oh, hivi karibuni tu jamani, tutapata ankari, tutapata anko, akaweka emoji zake za makopakopa. Lakini huyu hapa Malkia Karen ame akaweka emoji za makopakopa na emoji zingine hapo. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema mashallah, akaweka emoji zake safi kabisa za kumshukuru Mungu. Lakini huyu hapa akasema alhamdulillah, ipo siku Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hapa, ipo siku Mungu atakuona. Oh, he. Ipo siku Mungu atakuona, akaweka emoji za kupiga makofi. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba usijali, Mungu huwa hamtupi mja wake. Usijali, Mungu huwa hamtupi mja wake. Kuwa mvumilivu tu, utaniletea Uncle Suni. Oh, usijali DJ Choka huyu TZ. Usijali, Mungu huwa hamtupi mja wake. Suni utamletea ankali, utatuletea ankali bana. Mwenyezi Mungu akubariki sana Wema Sepetu kwa kipindi hiki. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema inshallah, akaweka emoji za kulia, utapata, akaweka emoji za kumpigia makofi. Oh, watu wanaonekana wanampa moyo sana. Nahisi mtoto atakuwa ni mtoto wa taifa huyu, anasubiriwa sana. Watu kupitia komenti humu utagundua kwamba watu wengi wanamtakia kila laheri Wema Sepetu bana, apate kimtoto, apate mtoto, Apate, tupate ankali. Huyu alikuja akasema hivi, wala hatutakuwepo na tasa katika nchi hii, nchi yangu, wala hatutakuwa na tasa katika nchi yangu. Mungu atakupa wa kwako ishara. Oh, he. Huyu anasema bana hakutakuwa na tasa. Lakini huyu hapo alikuja akasema kwamba upo kama mimi. Oh, upo kama mimi. Nikiona vichanga natamani ni viibe, nikimbie navyo. Akaweka emoji za kucheka. Wakati wetu upo. Oh, Queen Center. Queen Center huyu bana alisema upo kama mimi. Nikiona vichanga natamani niviibe, Nikimbie navyo, akaweka emoji za makopakopa. Wakati wetu upo. Yani komenti moja hii ameiandika kwa machungu sana, eh? Ameandika akiwa na machungu sana. Lakini huyu mwingine naye alikuja akasema Shu National, huyu alikuja akasema hivi, sio kwa bahati mbaya, ishara Mungu akujalie, ila ikikupendeza dada mtafute mke wa Masudi Kipanya. Oho. He. Akasema hivi, Kingi mama atakusaidia, jaribu mara nyingi. Oh, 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 oh. Mtafute mke wa Masudi Kipanya. Oho. Lakini huyu hapa mwingine na yeye alikuja akaweka komenti yake safi kabisa ambayo ilikuwa inasema hivi, Mungu amsaidie iwe kweli jamani. Mungu amsaidie iwe kweli awe na ujauzito. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka, hii ni uongo bwana. Oh, hii ni uongo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba wanataka kutoa nyimbo hao, hakuna lolote. Wanataka kutoa nyimbo hao, Whozu Chimama na Chibaba wanataka kuachia ngoma bana. Oh, lakini huyu hapa nipo pale. Oh, hivi hapo mnaposema nipo pale nimekaa huwa hapajai jamani. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema kwamba mimba mchezo nadhani. Oh, mimba mchezo nadhani. He. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba na ikawe heri kwako, akaweka emoji za kunyosha mikono. Na ikawe heri. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake, Mungu akujalie sister yangu. Oh, Mungu akujalie sister yangu. Lakini huyu hapa wao alikuja akasema kwamba Chibaba kimpa Wema mimba na kunya mavi hapa na Mbagala. Oh, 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 oh. Hehe. Wapi ulipo? Tuambie upo sehemu gani ili ufanye kitendo hicho hapo na Mbagala. Upo maeneo gani ya Dar es Salaam hii bana? Akaweka emoji zake za kucheka. Oh, he. Watu wameweka komenti zao kibao sana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema kwamba usimwamini Chibaba nyie, msimwamini Chibaba nyie. Lakini huyu hapa, Mungu ni mwema kwa wote, ni ikawe na ikawe heri, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba du, kama ni kweli nitafurahi make, oh, tumechoka kuambiwa wewe ni tasa. Oh. Kumbe kuna watu wanaambiaga Wema Sepetu ni tasa. Hivi ni kweli? Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.